Mzee Tabwara, nimekuitia hapa kuhusu mjombako. Kitu alivyonifanya mimi sijawahi kufanyiwa katika maisha yangu. Hebu angalia huyu mtoto wangu wa kwanza na yule mtoto wangu wa pili. Uangalie tofauti iko wapi. Ndio kitu nilokuitia hapa.
Ibra, hebu usinichekeshe. Maana mimi sioni kama kuna tofauti kwa sababu hii familia yako.
Mzee Tabwara, nakuomba. Hebu angalia, si jambo la masahara kabisa. Mtoto wangu wa kwanza ni mweupe, mimi mwenyewe mweupe, mamangu mweupe, familia yetu yote unajua si weupe. Huyu wa pili, huyu weusi anatoka wapi? Kwetu hakuna mweusi.
Wanifurahisha Ibra. Wanifurahisha maana mimi sioni kama kuna tofauti wakati hii ni jamii yako.
Hata kama familia yangu, lakini nakuomba uzungumze na mjombako. Aseme babake huyu mtoto ni nani.
Mzee Tabwara, eh? Wewe mwenyewe fikiria, hata kama ingelikuwa ni wewe, Ni mwanao afanya kitendo kama hichi kwako kwenye mji wako, ungelikubali wewe?
Naweza kukubali kwa sababu watu hufanana, unajua watu hufanana jamani.
Sikiza mzee Tabwara, kwa heshima na taadhima, nataka umuulize mjombako aseme babake huyu mtoto. Mimi manake siwezi kuwa mimi babake huyu mtoto. Mimi ni mweupe, hebu niangalie mimi na huyu mtoto. Hebu angalia mzee, una mato kaangalia.
Muulize atuambie.
Hebu subirini, tusilumbane. Biumbe, huyu mjukuu wa nani? Ama huyu mtoto wa nani?
Mjomba, nadhani unafahamu fika kwamba mimi mume wangu peke yake ni Ibra. Sina mwanamume mwingine.
Kabisa.
Na mimi nikiolewa na Ibra ilikuwa sijui mwanamume mwingine.
Kabisa.
Sikiliza Biumbe, tafadhali Biumbe, tuheshimiane. Usinipandishe hasira. Mwambie mjombako babake huyu mtoto ni nani.
Mjomba, mimi nishasema babake huyu mtoto ni Ibra. Maana Ibra ndio mume wangu peke yake. Sasa mimi niwe nilimpata wapi?
Kwa sababu jamani, kitanda hakizai haramu siku zote, kitanda hakizai haramu. Sasa mnaponambia hivyo mwanichanganya. Huyu mtoto, hebu Biumbe kuwa makini, huyu mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto ni wa Ibra mjomba.
Mama, hebu tafadhali ongea na mzee mwenzako. Maanake naona hatuelewani mimi na yeye. Yeye mwenyewe anajua familia yetu, kisha sema ati kitanda kizae haramu. Ndio mimi nitamuelewa vipi?
Nimwambie mara ngapi Mzee Tabwara, nimwambie kwani hajui? Mzee Tabwara amjua paka babako. Mzee Tabwara amjua paka shangazi yako. Wewe si ukimfuatafuata nini? Farhia wakati ule. Ulimwona Farhia kwa alikuwa nini mweusi?
Tafadhali Biumbe, zungumza na mjombako, mwambie babake mtoto kabla sijakasirika.
Mimi mjomba nilisikia kwa mtu akiwa na mimba akichukia mtu basi atazaa mtoto wa kufanana na yule yule mtu.
Watu hufanana. Watu hufanana na mambo yapo kabisa.
Sasa mimi nilipokuwa na mimba mimi kuna mtu mweusi nilimchukia. Umeona sasa nilipozaa mtoto namuona mweusi, mimi ndio maana hata sikutia shule, maana najua mambo yako.
Siwezi kukubali hivi kurahisi rahisi bana.
Kwa kama mwaona haifai basi munipe hawa jamii yangu. Nende nayo. Huyu mjomba wangu nende naye na mjukuu wangu pia nende naye. Kwa sababu kule nyumbani sina mtu hata mmoja, wataongeza familia pia.
Mzee Tabwara umeitwa hapa ili tuangalie suluhisho la haya maneno kuhusu huyu mtoto. Lakini mambo ya kuachana hayo huko umefika mbali mzee. Mimi mkaza mwanangu nampenda kabisa. Lakini hili la kutufanyia haya hichi kitendo hichi ndio tutakulijua kwa nini?
Hilo tu.
Msinitibue jamani. Msinitibue jamani. Kama naona hamna swala la kuzungumza, nipeni nende nao. Nipeni tu nende nao.
Ngoja kwa mbali sasa fahamu zinaanza kunijia. Kwa mbali.
Gani mama?
Kuna wakati mmoja alikuwa naishi, nilikuwa hatujaguria hapa. Wakati huo mimi na wewe ulikuwa mdogo sana. Nilikuwa na jirani yangu pia hivyo hivyo, akamchukia mwanamke wa kizungu alikuwa akipita pita pale kwetu. Akamchukia kweli kweli mwanamke wa kizungu, sasa alimchukia sana. Si alimzaa?
Mambo yako mjomba, haya mambo haya. Ukichukia mtu waza mtu yule yule.
Kwa upande mwingine lawezekana.
Mama.
Ndo nawaambia.
Ushaanza kumuunga mkono sasa.
Sio kumuunga mkono mwanangu.
Sikiliza Ibra na kivyele changu. Haya naona kama maji yashamwagika. Hayana budi kutozoleka. Cha msingi ni msameheane, watu waanze maisha kwa upya tena kwa amani. Sioni kama kuna wakati kulumbana tu, kila wakati kulumbana.
Mke wangu, kuanzia leo sitokuhesabia dakika 5 wala 10 na kuacha huru mke wangu. Bora tu ukitaka kutoka uniombe ruhusa.
Ila mimi naomba unisamehe kwa kuchukia yule mtu mweusi, lakini alikuwa ameniudhi sana.
Sasa mke wangu, mimi nimekusamehe fil dunia na akhera. Mzee Tabwara, pole kwa mjombako.
Wala usiwe na hofu, mimi sina shaka na wewe mkwe wangu kabisa, sina shaka kabisa.
Nashukuru Mungu nimepata mtoto wangu wa kwanza.
Ambapo unkubali ndani ya moyo wako kumsamehe mwenzio, basi anzeni maisha mapya jamani.
Basi naomba tusamehaneni, tusafishe yaliyopita, tugange yajayo.
Dakta.
Mimi nashukuru ninapata wajukuu, nashukuru.
Mke wangu nakupenda sana.
Nashukuru pia ninapata mjukuu mweusi.
Asante sana.
Hii mbegu nayo itawakilisha katika hii familia yangu. Nashukuru kabisa.
Mama. Haya, nashukuru pia kwa kuwa amenisamehe.
Sawa.
Aweza kuwa Obama huyu.
Kivyere nani?
Aweza kuwa Obama, aweza kataa eh?
Nipateni mbebe basi mama. Nipateni mbebe mtoto wangu.
Mpe babake.
Nimemkubali ni wangu.
Aweza kuwa Obama mwanangu huyu, ukajipotezea bahati yako.
Ndo mambo.
Tunaweza kuwa hata presidenti hapo.
Naweza kuja akawa Uhuru mwenyewe.
Sawa, ni mwanangu.
Uhuru mweupe, aweza kuwa Obama yule.
Mwanangu. Sina la zaidi. Nimekubali kumchukua mwanangu.
Babu yako.
Twamtaja nani baba huyu?
Huyu hata sijui nitamwita nani.
Mpe jina la babako.
Huyu mwiteni mzee Tabwara.
Kwani kwangu watu wankwisha?
Mzee Tabwara bwana.
Na msikiza Ibra, kama Ibra jina huna mimi nikupe jina baba.
Huyu nitamwita Athmani Ibra huyu.
Athmani Ibra.
Athmani Ibra.
Sawa.
Cut.
Action.